Wiki moja baada ya mswada kuwasilishwa bungeni kwa minajili ya kudhibiti mtandao wa kijamii wa TikTok kwa madai kwamba unaeneza video chafu.
My office has received a petition from one Mr. Bob Ndolo, the executive officer of the Bridget Connect Consultancy, regarding the banning of TikTok in Kenya.
Mapema Alhamisi, Rais aliandaa mkutano kupitia mtandao wa Zoom na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya TikTok na viongozi wengine serikalini akiwemo waziri wa biashara Moses Kuria. Rais akisema wamekubaliana kudhibiti video zinazotumwa kwenye mtandao huo ili ziendane na maadili mema ya kijamii.
Leo asubuhi nilikuwa naongea na watu wa TikTok, nikawaambia hatutaki content chafu kwa mambo ya mtandao yetu. Ile content tunataka ni ile inaendesha biashara na ile inapatia vijana wetu mapato. Sijui kama tunaelewana. Na tumekubaliana na wao ya kwamba kati ya serikali ya Kenya na kampuni hiyo tutaweka content moderation agenda ambayo itatusaidia kumoderate content, na pia tumekubaliana mambo ya monetization, ndio ile internet iweke pesa kwa mfuko ya hawa vijana.
Aliongeza kwamba tayari mipango inawekwa kuwezesha Wakenya kuendelea kutumia mtandao huo kujipatia mapato na pia kubuni ajira kwa mamilioni ya vijana humu nchini.
So hiyo digital jobs every ward, mjipange nyinyi vijana, mtandao mko nao. Tutaleta hapa kompyuta kama ni 200 300 in every ward, ndio watu waanze kupanga ajira, kwa sababu tumekubaliana na serikali ya Marekani na Ujerumani na kule UAE na kule Saudi ya kwamba wanahitaji wafanyikazi katika internet, na tuko na vijana wetu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi.
Wakati huo huo, Rais na wandani wake wameendelea kushikilia msimamo wao kwamba hakuna uwezekano wa nusu mkate au handisheki. Haya yakijia siku moja tu kabla ya ripoti ya ajenda ya mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza kuwasilishwa hiyo siku ya Ijumaa.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation, wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate, wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote.
Kama kuna mtu ametutia hasara katika Ndaragwa na Nyandarua ni huyu mzee ya kitendawili. Si ameharibu Kioni? Na huyu Kioni, tafadhali, hii watu ya Ndaragwa walikufanya mbunge mara mbili. Wacha kuaibisha sisi. Tunaona haya, hukujenga barabara, hukulete maji. Sasa Ndaragwa inajulikana umevaa sufuria kwa kichwa. Na hii sufuria hapa ni yao mama yetu ya kupika, si ndio?
Rais na wandani wake walizungumza haya kaunti ya Nyandarua walipozindua ujenzi wa barabara za maili 10 Kariamu na Mairo Inyasalama.
4, 3.
Faith Ndeto, Undugu TV.